Yes, mtazamaji wa Dribo Sports, bila shaka uko salama kabisa, tisha sana. Mimi ni Christopher Beda, karibu sana popote pale ulipo. Ni kipute kizito kati ya Yanga dhidi ya KMC, ambapo mechi hiyo itapigwa katika uwanja wa KMC Complex. Yani Yanga wapo nyumbani kuwakaribisha wenye uwanja wao KMC Complex. Hapa nipo na mzee wa data Ramadhani MBWADUKE, tuzungumze mawili matatu katika yale ambayo nimeandaa siku ya leo, hasa katika mchezo huo. Mzee wa data, bila shaka upo salama kabisa.
Yes. Hakika Chris, namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi niko vizuri kabisa.
Naam. Sawa, mzee wa data, Yanga wapo nyumbani kwenye uwanja wa KMC, yani nyumbani kwa wageni wao.
Yeah.
Naam. Sasa katika mechi hiyo kuna mambo kadha wa kadha ambayo yananipa maswali ili nikuulize.
Ndio.
Mfano nazungumza kuna vita ya makocha wawili ambao wanaongea lugha moja. Yaani hapa namzungumzia kocha mkuu wa Yanga Goncalves, lakini pia namzungumzia kocha wa KMC ambaye Maximo, ambapo na nikiangalia pia ligi yetu hadi hivi sasa zaidi ya makocha watatu ambao hatupo nao, walianza na timu sasa hawapo.
Gonçalves? Yeah. Na sio Maximo. Yeah.
Kwa mfano naenda kwenye upande wa Yanga, Romain Folz ambaye hayupo hadi sasa hayupo.
Hayupo. Yeah.
Kwa upande wa Fountain Gate, coach Kitambi hayupo, Coastal Union Amir hayupo, lakini pia Simba Fadlu Davids naye hayupo.
Yeah. Hayupo. Hayupo.
Lakini hawa sasa nakumbusha wote wametoka kwa sababu mbalimbali.
Yeah.
Kocha huyu kutoka sababu hii, huyu kwa sababu hii.
Yeah.
Lakini mzee wa data, mpinzani wa KMC tarehe 9, KMC inamaanisha hawajaanza kwa vizuri mwenendo walioanza nao na kama vile wakusuasua.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unalipi mzee wa data? Small small details kuelekea mchezo huo, pengine hata mwana Kinondoni akikutazama anajua basi kuna jambo ambalo lipo hapa.
Oh, kweli Chris umeongea vitu kadhaa. Ni kweli ni vita ya makocha wenye kutumia lugha moja. Lugha yenyewe ni ya Kireno. Maximo anatumia Kireno, wa Brazil wanatumia Kireno, lakini kocha Pedro Goncalves wa Yanga ni Mreno. Kwa hiyo wote wanatumia lugha moja. Lakini Maximo anacheza dhidi ya Yanga ambayo ashawahi kuifundisha miaka ya nyuma. Maximo ashakuwa na heshima kubwa nchini wakati akifundisha timu ya taifa, Taifa Stars, lakini anakutana na Pedro Goncalves. Kwa hiyo unapogusia juu ya makocha ambao wameondoka kwa sababu mbalimbali, maana yake kuna makocha ambao wameingia kwenye timu kutokana na sababu mbalimbali. Mojawapo ni huyu Pedro Goncalves ambaye ana jukumu moja tu, kuiwezesha Yanga kutimiza mipango yake kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika na michuano mingine mbalimbali ikiwemo ya Kombe la Shirikisho la Benki ya CRDB. Yanga siku zote wanahitaji makubwa sana, tunafahamu. Kwa hiyo pressure ipo kwa kocha Goncalves, anakwenda kukutana na kocha anayezungumza Kireno kama yeye, ambaye yeye pressure nako ipo tena, pengine inaweza ikawa kubwa zaidi kwa sababu timu hii ya KMC wana Kino Boys, timu ya manispaa ya Kinondoni, mpaka sasa imecheza mechi 5, iko mkiani. Chris na watazamaji wako Dribo Sports, tisha sana.
Tisha sana.
Kati ya timu 16 yenyewe iko nafasi ya 16. Imecheza mechi 5, ilishinda mchezo wa kwanza walipocheza dhidi ya Dodoma Jiji, bao lililowekwa wavuni na Darwish Saliboko. Mechi nyingine zote 4 wamefungwa, halafu wakafungwa, wakafungwa, wakafungwa tena. Wameruhusu mabao 6 Chris katika mechi 4 zilizopita, wao hawajafunga bao lolote. Kwa lugha nyingine, bao lile walofunga kwenye mechi ya kwanza dhidi ya Dodoma Jiji ndio bao pekee walilonalo mpaka sasa kuelekea mechi hii dhidi ya Yanga, na wakaruhusu mabao 6 katika baada ya mechi ya Dodoma Jiji zilizofuata zote wamefungwa jumla mabao 6. Kwa hiyo unaona kama ni tofauti ya mabao ya kufunga na kuruhusu ni hasi 5, maana ni 1 toa 6 walioruhusu. Lakini kwenye point wana point 3 tu kati ya point 15 zilizopaswa kuwa nazo. Ukipima kiwango cha ufanisi mpaka sasa kwa mechi 5, maana yake ufanisi wao ni 20% Chris, maana ni pointi 3 kati ya 15 zitokanazo na mechi 5. Sasa ufanisi wa 20% kwa lugha nyingine, kama ndo kipimo kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, KMC hapa wanapaswa kushuka daraja. Lakini msisitizo ndo kuanza mechi ya 5. Kuna mechi 25 bado KMC wanapaswa kuzicheza ili kujiweka katika mahala pazuri. Mechi mojawapo ni hiyo wanakwenda kucheza dhidi ya Yanga. Unaona ugumu unapokuja. Lakini tunapozungumza performance ya 20%, kwa nini ni ya kuteremka daraja? Msimu uliomalizika 24-25, timu zilizoteremka daraja ilikuwa ni Ken Gold, ilikuwa ni pamoja na Kagera Sugar. Kagera Sugar kati ya timu mbili zilizoshuka daraja moja kwa moja, zilizoteremka daraja moja kwa moja, ilimaliza ligi na pointi 23. Lakini ikateremka daraja. Pointi 23 ni performance, ni ufanisi wa 26%. Sasa KMC ufanisi wao mpaka sasa ni 20%, yani Wana upungufu wa hasi 6 wa asilimia, kwa maana ufanisi kulinganisha na timu iliyoteremka daraja moja kwa moja Kagera Sugar. Hapa ndipo penye kutisha zaidi. Sasa mwenendo huu kama unaendelea, inaweza ikahatarisha kibarua cha kocha Maximo, kocha mwenye heshima kubwa, kocha ambaye ametoa nchini, amepokewa katika klabu ya KMC wakiwa na matarajio makubwa kutoka kwake kutokana na wasifu wake. KMC wenyewe msimu uliopita katika Ligi Kuu Tanzania Bara, baada ya ligi kukamilika mechi 30, walimaliza katika nafasi ya 10. Walikuwa na pointi ambazo performance yake ilikuwa ni asilimia 39. Lakini leo hii performance yao ni asilimia 20. Kwa hiyo hiyo inaweza ikamponza endapo hatabadilisha mwenendo yeye na kikosi chake. Na mwathirika huwa ni kocha ambaye ni yeye. Lakini kuelekea mechi dhidi ya Yanga, baada ya kuzungumzia pressure hizi, shinikizo kwa Maximo, shinikizo pia liko kwa Goncalves, naye hawezi akakosa shinikizo, na hasa kwa kuangalia mwenendo wa timu yake, mtangulizi wake nini kilimkuta. Ni kwamba kwenye eneo la kuchezea Goncalves ni muumini wa mfumo wa baada ya golikipa, anakuwa na walinzi wanne, viungo watatu, washambuliaji watatu, lakini pia walinzi wanne, viungo wawili wa ukabaji, viungo watatu na mshambuliaji kinara mmoja. Kwa maana viungo watatu washambuliaji baada ya golikipa. Ananyumbulika nyumbulika kulingana na mahitaji ya mechi, anaweza kucheza 4-4-2. Anacheza na Maximo ambaye kwenye ligi kuu haya matokeo ambayo yanampa shida, mara nyingi mfumo wake hupenda kuanza baada ya golikipa na kuwa na walinzi watatu, anakuwa na viungo watano, halafu ana washambuliaji wawili. Hawa watano ni ma wingbacks. Upande wa kulia kunakuwa na Lanso, upande wa kushoto kunakuwa na Mwaituka walimtoa Tanzania Prisons, miongoni mwa wale ambao wameimarisha kikosi cha KMC, ili wanaposhambuliwa wana drop mara moja, wanatengeneza ukuta wa watu watano, kwa sababu kunakuwa na mabeki watatu tayari. Lakini wanapokwenda kushambulia hawa ni ma wingbacks. Wanapokwenda kushambulia wanabadilika, wanakuwa viungo ushambuliaji, wanapozuia wanafanya ile kazi ninatoka kuelezea. Nimewataja tu Lanso, nimemtaja tu na Mwaituka, lakini ni position, ni nafasi. Wakati mwingine anaweza kucheza akina Gambo, wanaweza kucheza na wengine. Nimetaja tu hao kama mfano ambao hucheza mara kwa mara. Lakini kwenye walinzi wanao akina Juma Shemvuni, wana Ibrahim Nindi, wanao wachezaji wa kutosha. Eneo la kati wana wachezaji kama mchezaji chipukizi mwenye uwezo, mwenye kipaji kikubwa, aling'ara kwenye michuano ya CECAFA ya klabu ya Kombe la Kagame akiwa mchezaji bora wa mechi mara mbili, akipata tuzo 500,000, 500,000, milioni 1. Kevin Tondi yupo. Lakini eneo ambalo yupo Baraka Majogoro, ni eneo ambalo yupo Kevin Ali Mwambungu, ni eneo ambalo yupo Ibrahim Ajib Migomba na wengineo. Lakini wanaye pia Darwesh Saliboko anakuwa kama mshambuliaji kinara, wakati mwingine wanaanza washambuliaji wawili pamoja na kijana Juma Sagwe, huwa wanaanza pia pale mbele. Lakini vile vile wanao wachezaji wenye kipaji kama Eric Mwijage, Rashid Chambo yupo, wana wachezaji kadhaa ambao wameshathibitisha ubora katika Ligi Kuu Tanzania Bara ama katika timu za taifa za vijana akiwemo Juma Sagwe. Sasa hawa wote Maximo katika kuwatumia kwake mpaka sasa kwenye mechi 5 hajapata matokeo mazuri kama tulivyotoka kueleza. Anakwenda kufanya nini katika mechi? Ndio uzito wenyewe wa mechi na ubora na mvuto unakuja. Lakini kwenye Yanga, Yanga wana rasilimali watu wa kutosha eneo la kuchezea. Yanga ni mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara, washalitwaa mara 4 mfululizo. Tena msimu uliopita walifunga mabao 83, katika mabao waliofunga 8 waliyapata kutoka kwa mabao 7 waliyafunga kwa KMC, sawa na mchango wa 8% ya mabao yote 83 waliofunga Yanga katika msimu uliopita wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Maana walimaliza ligi na rekodi ya ajabu wakiwa na mabao mengi kuliko point Chris. Walimaliza mabao 83 wakiwa na point 82. Kwa mabao 83, 7 waliyafunga dhidi ya KMC. Bao 1-0 mechi ya mzunguko wa kwanza, mzunguko wa pili walifunga 6-1, jumla 7-1. 8% ya mabao yote 83. Sasa wanapokwenda kukutana kuna sababu nyingi mbali na zile nilizozielezea, ni mahitaji ya mashabiki wa Kino Boys, madiwani wa manispaa ya Kinondoni, wananchi wao na mashabiki wengine wote wa timu hiyo kuona wanapindua meza kibabe kwa Yanga, kwa sababu msimu uliopita waliwaonea sana kwa kuwafunga mabao 7 katika mechi zote mbili. Sasa haya yote yanafanya mechi hiyo ya mvuto. Lakini kingine, uwanja wa nyumbani wa Yanga kikanuni wa KMC ni uwanja halisi wa nyumbani wa KMC, ndio uwanja unaomilikiwa na KMC. Kwa hiyo KMC wanacheza katika uwanja ambao wanaujua sana, maana ni uwanja wa kwao. Ndio maana sikushangaa ulipotambulisha vizuri kwa mashabiki, kwa watazamaji wako kwamba Yanga wako nyumbani Wakicheza na mgeni mwenye uwanja wa KMC. Mgeni mwenyewe ni KMC. Kwa hiyo hapa napo pana mvuto wake kwa sababu wao wanaujua sana uwanja pengine kuliko Yanga. Lakini Yanga wanachojivunia, ukiangalia rasilimali watu, kwa maana mchezaji mmoja mmoja ndani ya uwanja, Yanga wana maeneo mengi ambao wana wachezaji wenye wasifu mkubwa pengine kuliko KMC. Ila nani atatimiza wajibu, atatekeleza mpango kazi wa kocha, ni swala la kusubiri kuona pande zote mbili. Lakini kuna Pedro Pacome Zouzoua, bila shaka tutarajiwa kuendeleza kiwango chake ili kupata matokeo kwa KMC ambao huwa si wepesi kihivyo. Wapo pia akina Shadrack Isakaboka, mabeki wa pembeni, Mohamed Hussein Tshabalala, tunazungumzia Israel Patrick Mwenda, Pedro Pacome Zouzoua. Matarajio huenda wakaendeleza viwango vyao, kwa sababu Pedro Pacome Zouzoua ni miongoni mwa wachezaji ambao tangu msimu uanze wamekuwa wakionyesha kiwango kizuri karibu katika kila mchezo unaopata nafasi ya kucheza. Lakini Chris, ni nafasi kwa wachezaji kama Prince Mpumelelo Dube utibu tatizo alilolipata la kisaikolojia katika mechi waliocheza dhidi ya Silver Strikers, ambayo tunakumbuka vizuri alikosa bao la wazi na mabao mengine kiasi ya kwamba aliomba kutoka. Baadaye kuna mechi nyingine wamecheza, alipata support ya kutosha mpaka mashabiki wakamchangia, kama unakumbuka vizuri, kwenye uwanja KMC, lakini bado hajafunga. Bila shaka atatamani sana kufunga yeye, mashabiki wa Yanga na wanamuunga mkono wote, management kwa pamoja, benchi la ufundi kina Patrick Mabedi, kocha mkuu Pedro Goncalves, kuona Dube akipata fursa basi aweke mpira wavuni, kwa sababu kwa kufanya hivyo bila shaka atarejea katika ubora wake, hasa kwenye upachikaji mabao, kwa sababu Dube Chris amekuwa na mikimbio mizuri, tunasema mahala pa kusimama, japo usicheke anaposema mikimbio mizuri. Mwisho wa siku watu wanampima kwa kuweka mpira wavuni kwa nafasi anayocheza, na kwa sababu Yanga wanacheza nafasi nyingi, basi bila shaka kwenye mechi hii ni miongoni mwa wachezaji ambao wakipata nafasi ya kucheza atakuwa akisubiriwa sana kuweka mpira wavuni, kwa sababu akifanya hivyo atakuwa kwa kiasi kikubwa amepiga hatua kubwa ya kujiimarisha zaidi kisaikolojia. Lakini wachezaji wengine kina Celestine Ecua, unazungumzia akina Andy Bobo Boyeli, bado hajafanya kile ambacho watu wanamtarajia sana kama mshambuliaji kinara. Lakini wapo kina Lassine Kouma, Mudathir Yahya Abbas, eneo la kati kina Duke Abuya, wapo kina Azizi Andabwile kwenye eneo la kiulinzi. Yanga wamekuwa imara sana, kina Ibra Bacca, Bakari Nondo Mwamnyeto, Dickson Job, mabeki wa pembeni Shadrack Isakaboka, Israel Patrick Mwenda, golikipa Djigui Diarra, kina Abu Talibu Msheri, Khomein na wengineo, bila kumsahau Maxi Mpia Nzengeli. Ni dhahiri kwamba naiona mechi kali, mechi ya kuvutia kwa sababu mbalimbali tulizotoka kuzielezea.
Nikushukuru sana mzee wa data.
Shukrani jazilan.